Ana kwao? Nani ana kwao? Nani ana kwao? Nani ana kwao? Nani ana kwao?
Nani hana kwao? Ndio jibu ambalo tunataka kulipata kutoka kwa wageni wetu hii leo, na hususan mgeni wetu mkuu ambaye ni katibu katika Wizara ya Nyumba, Bwana Charles Hinga, ili aweze kutueleza mengi tu kuhusiana na swala hili la nyumba za bei nafuu. Wageni wengine ambao wako nasi hapa studioni ni Bwana Suleiman Shahbal ambaye ni mwekezaji na ni mmoja wa wawekezaji katika hizi nyumba za bei nafuu. Kuna zile za Pakistan katika kaunti ya Mombasa, pia kuna Starehe Point hapa Nairobi. Pia tuko naye Peter Litiema ambaye ni mtaalam wa maswala ya uchumi, ataweza kutueleza huu mpango wa serikali kwanza kabisa unasuluhisha nini, na hivi sasa ndio kitu ambacho tuna stahili kukipa kipaumbele. Tuko naye wakili Charles Kaminza ambaye atatueleza tu kisheria haya mambo ambayo yanapendekezwa yako vipi, na hapo pembeni tuko naye Bwana Steven Barasa ambaye ni mwekezaji wa nyumba, ni msimamizi wa zile nyumba katika eneo la Kibra ambazo zinafahamika kama Soweto katika ule mpango wa slum upgrading ambao ulifanyika miaka kadhaa iliyopita. Na awali nilikuwa nimekuuliza hili swali ambalo ningependa uweze kulichangia kwenye mdahalo huu wetu wa leo, maanake hisia ni mseto kuhusiana na nyumba za bei nafuu. Swali ni je, ungeishauri vipi serikali kuhusu mpango wa nyumba za bei nafuu? Je, ungeishauri vipi serikali kuhusu mpango wa nyumba za bei nafuu? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Sema na Citizen. Naanza na wewe Mwana Hinga. Yule mzee ameuliza nani hana kwao? Wakenya wengi wamepinga swala hili. Siku ya Jumamosi ambayo vikao vile vya public participation vilikuwa vinaendelea, kati ya makundi 84 ambayo yalikuwa yamefika pale, 74 yalikuwa yamepinga mswada huu wa fedha wa mwaka 2023, 10 waliunga mkono. Kwa nini mnalazimisha?
Asante sana. Nashukuru sana kwa nafasi ambayo umetupatia ya kuja kujieleza. La kwanza kabisa ni kusema ya kwamba mwaka jana wanasiasa walienda kila pembe ya hii nchi kuuza sera zao. Ukiangalia kwenye wale tunawaita two protagonists, the main protagonist, that is Azimio na Kenya Kwanza, walikuwa na manifesto. Manifesto ni kama wanasema ni ukinichagua, hii ndio contract yangu na nyinyi. Ukiangalia zile manifestos, kulikuwa na mahali ambapo walikuwa wanasikizana. Mojawapo mahali walikuwa wamekubaliana ni mambo ya ujenzi wa nyumba. Lakini ni la muhimu kuuliza ni kwa nini wamesisitizia sana haya mambo ya nyumba, ya ujenzi wa nyumba. Na ukishasema hivyo unaweza jiuliza swali lingine. Kwa hivyo kama ujenzi wa nyumba ni wa muhimu, je, tunatakana ni priority saizi?
Ni priority kwa nani?
Ni priority?
Manake juzi ukizungumza ulisema hii dili ni tamu, it's a sweetheart deal.
Yes.
Utamu wake uko wapi kama Wakenya wanalalamika?
Sawa, ndio nataka kukueleza. Sasa kwa hivyo waliposema tunataka kujenga nyumba, walisema tunataka kujenga nyumba kwa sababu gani? Hisia ya kwanza ya kujenga nyumba ni kwa sababu hiyo ndio sekta ambayo inatupatia ajira kubwa sana kwenye nchi, na nitakueleza ni vipi. Kwa hivyo katika kisiasa kwanza, mimi nilikuwa South Africa miaka 20. Rais aliyestaafu Uhuru Kenyatta alikuja actually South Africa, ndiye alinichukua huko huko akaniambia nije hapa. Jubilee government tulikuwa na haya mambo bado ya kujenga nyumba. Kwa hivyo la muhimu ni ya kwamba mambo ya ujenzi wa nyumba ni ya muhimu kwa sababu hiyo ndio sekta ambayo inatupatia kazi. Ukiangalia kwenye manifesto wanasema tutataka kuchangia manufacturing. Lakini nikuulize swali, manufacturing una manufacture nini? Kwa sababu tuko na manufacturing kwa hii country. Wakati wa Jubilee Manufacturing ilikuwa inachangia kwenye GDP, ilikuwa inachangia 9%. Wakati tumemaliza kwa sababu ya COVID na nini, imerudi chini kwa 7. Kwa hivyo tulikuwa tumesema big four manufacturing ilikuwa ni moja yake, but tulikuwa tuna manufacture nini? Kwa hivyo ndio unaangalia kwenye sekta ya nyumba, ukiwacha tu kuangalia haya ukuta nne na ile roof, uangalie zile component. Hapa hivi kuna jamaa ambaye nimekuja na yeye ambaye atatujoin, ambaye ni fundi wa milango, sockets, dirisha na nani.
Naam.
So kuna ile wahenga wanasema you can kill many birds with one stone. Na hii stone ya housing inaleta mambo ya ajira, inaleta mambo hata ya healthcare, kwa sababu ukiishi kwenye slums huko uko na shida, kwa sababu unapata typhoid, cholera na nini. Tunaleta ile direct injection ile ya forex. Kwa hivyo hili jiwe moja la nyumba, okay, ambazo tunajua tuko na shida ya manyumba, okay, lakini tukitilia mkazo yatatatulia mambo mengi.
Naam, na ukisema mambo ya manufacturing na kazi kutoka kwa nyumba, kuna wale wengine ambao wametoa hoja zao katika vile vikao na kamati ya bunge kuhusiana na fedha kwamba huu mswada wote wa fedha mbali na hili la ujenzi wa nyumba litasababisha kazi nyingi kupotea. Hebu tuwasikize hawa wadau kutoka KEPSA na Kenya Association of Manufacturers walisemaje kwenye kikao hicho na kamati ya bunge kuhusu fedha. Naam, naarifiwa tutapata kauli hizo hivi punde. Naam, hebu tupate kauli hizo.
So as much as we want to protect local manufacturing, doing this before we are ready is just handing over the market to other people, Egyptians, Tanzanians, Ugandans, and Chinese, of course. So
Clearly, if this levy is imposed on clinker, the price of cement will shoot up, and the same will be passed over to the consumers, the common man. In the cement industry, 70% of our customers, people who buy cement, are not the big guys who are doing infrastructure projects. They are not these people who are building up high-rise buildings, but it is the common wananchi, the Wanjiku, who buys one or two bags in the villages. Our biggest market is not just in Nairobi, but all over the country. Those people want to improve their houses. Those people want to floor their houses, convert their houses into semi-permanent. These are the people that are going to be affected seriously by this new levy.
This will create a very uncertain environment for business. It will defeat the attractiveness of Kenya as an investment destination.
how this is going to impact immediately, and it has started already. Because when people who are doing packaging and exporting, they see this, it's a signaling. They have started making their orders from elsewhere.
This is a bill that will decimate the packaging industry in Kenya. It will disappear overnight. So please, gentlemen, ladies, I implore you, do not do what you're about to do, which is sign off on this bill. It will kill the packaging industry. And it won't happen slowly. This one will happen overnight.
Katibu, unazungumzia masuala ya kazi. Unazungumzia masuala ya kazi kwa sekta ya nyumba peke yake. Hili swala la manufacturing kwenye simiti, swala la vyuma ambavyo vinahitajika katika ujenzi wa nyumba, swala la packaging, hawa wote sio watu ambao wanastahili
Ni watu, na wacha nikueleze, sisi tumebadilisha ile plan. Okay? Kwa sababu hawa mahali wapo saizi, tunatoka about status quo, mahali tupo saizi. Status quo it is leaking jobs. Ndio ile imetoka 9 imeenda 7%. Kwa sababu gani? Hakuna stimulating effect. Number one. Number two, hii nchi yetu hivi sasa sisi tunatengeneza cement. Okay? Cement ambayo pia tuna allow watu wengine wa import. Waelewa? Tuko na kware ambapo tunatoa limestone. Kwa nini uende ukuze kazi Egypt ambapo pia wako na kware na tusipeleke kazi hapa hivi? Kwa hivyo sisi mpango wetu unasema hivi. The way to grow economy Lazima ushughulikie consumption demand, consumptive demand. And you must be deliberate about it. Hii consumptive demand ni vipi? Tukisema tukianza kujenga nyumba 200,000, tunahitaji kila mwaka tunahitaji 18 million bags of cement.
Kila mwaka.
18 million bags of cement, wacha ni address hawa watu wote. Ule jamaa wa Kware tumepata sasa watu wengi, si ndivyo? Truck drivers wameongezeka pale kwenye manufacturing wameongezeka, packaging wameongezeka, na hiyo packaging tunaifanya hapa hivi. Kwa hivyo
Lakini hiyo packaging kama ushuru wake uko juu, kama umeongezwa pamoja na zile bidhaa zingine.
hapana, packaging ile imeongezwa ni ya kutoka nje, ni wa kutoka nje, ni wa kutoka nje. Kwa hivyo tunasema wacha tufanye packaging hapa. Wakati unaona steel imeongezwa na hapa, rafiki yangu Shahbal na mimi hatukubaliani hapo, kwa sababu yeye ni mjenzi na akiangalia anaweza leta steel kutoka China labda cheaper kuliko wenye iko hapa hivi. Lakini pia sisi tunasema ya kwamba tungetaka kukuza industry yetu ya steel kwa sababu tunatengeneza steel hapa nchini. Kwa hivyo it is a give and take. Tunasema for us to be able kufika kama wale nchi zingine kama China kule ambao bei yao imeenda chini, bei haiendi chini usiku moja. You have got to create the demand.
Naam. Na kuna mtazamaji hapa anasema, jameni, what is the need for Kenyans right now? Is it shortage of housing or do Kenyans desperately need a house than food, affordable education for our children, health services and enough drugs in our health facilities? Nataka ungoje kidogo ili niweze kumsikiza Shahbal naye, manake wewe ni mwekezaji Bwana Shahbal. Kwenye huu mpango wa bei nafuu kuna jinsi ambavyo unafaidi. Tueleze kama katika mpango wa Buxton ni ngapi zimenunuliwa kufikia sasa na wale ambao tayari wameweza kuingia?
Huu mradi ulianza miaka miwili iliyopita, hata miaka miwili haijafika, na sasa phase ya kwanza ni nyumba 584, zote zimeshanunuliwa, zote watu wataingia mwezi ujao.
Lakini kuna yale masharti ambayo baadhi ya watu ambao walikuwa wanaishi hapo wametaja kwamba masharti mengine walikuwa hawajaambiwa awali, na ningependa utueleze tu hayo masharti ya kuingia katika nyumba hizi ni gani?
Unajua kila kitu, mradi wowote ukianza hauanzi kwa haraka au kwa rahisi. Hasa huu mradi wa kujenga nyumba ni mradi mpya Kenya, ni mradi ambao utachukua muda kabla hatujaanza kusahilisha kila kitu. Shida zetu mbili tulizonazo, mwanzo ni kuteremsha bei ya kujenga ile nyumba. Ndio sasa mimi na katibu mkuu hapa hatukubaliani kwa wakisema kwa wataongeza ushuru kwenye chuma na cement kwa sababu ile bei ya kujenga itapanda.
Naam.
Hapo hatukubaliani na yeye. Na nimemwambia wengine kwa hii si fikra mzuri. So kitu cha kwanza ni kuteremsha ile bei. Kitu cha pili ni kufanya ile mortgage payment iwe rahisi, iwe kila mtu ataweza kulipa. Na hivi sasa interest rates ziko 14%. Tulipokutana na wananchi tulikuwa na housing finance. Housing finance wakasema sisi tutatoa at 9% interest rate. Kisha sijui mambo gani yakatokea, ile 9% ikapotea, lakini sasa imerudi tena. Sasa kuna wengi ambaye hawakufahamu hii nyumba, ama unalipa cash ama unalipa kwa miaka miwili ama unachukua mortgage, inategemea uwezo wako. Mwingine akuna cash ya kulipa anapata discount. Mwingine anasema nitalipa miaka miwili. Mwingine anasema nitalipa 10%, anakimbia kwa bank anapata mortgage. So kuna wengine labda hawakufahamu, lakini sisi tulieleza hiyo mambo haya yote kwa siku tatu.
Na hebu niulize hili, manake nikiangalia zile nyumba kwenye boma yangu, manake nilijisajili nikalipa shilingi 200 ili nione hizi nyumba ambazo zipo zinakaje. Nyumba ambayo iko bei ya chini kabisa ya one bedroom ilikuwa 2.9 million. Nieleze kwa Mkenya wa kawaida kupata hii 10% ya kwanza ya kutoa deposit, ni Mkenya wa kawaida mnamlenga kweli ama ni kisingizio ambapo wengine watafaidi?
Sasa ukisema hivyo, unajua kila kitu kuna wengine wataweza, wengine hawataweza. Hata mahamri ukiuza barabarani, kuna mwingine atapita atanunua kwa shilingi 10, mwingine atashindwa. Lakini hutaraji kwa utanunua nyumba Kwa shilingi 10,000. Jamani, tuwe wa kweli tukizungumza haya mazungumzo. Unaona, kama wewe unashindwa kulipa 290,000, kebu kaa wewe na bwanako mtafute pesa mweke. Kama wewe na bwanako mnashindwa, tafuteni jamaa zenu, watoto wenu, mfanye mchango pamoja. Kila kitu kikubwa hakiwezi kufanywa bila juhudi, bila bidii.
Naam.
So tusikae tukasema kwa sababu ni 290,000 kwa ni watu kidogo sana ndio tutaweza ni kweli, lakini tukikusanyika kila kitu kinawezekana. So tusitafute lawama kila saa kwa wewe wapi utapata nyumba kwa 2,900,000 leo?
Lakini si lawama manake kuna
Nikuulize wapi utapata nyumba kwa bei hiyo hapa Kenya leo? Nyumba ambaye ni modern house, nyumba ambayo iko kwenye mazingira mazuri, nyumba ambayo kuna mabustani, iko na kila kitu. Unajua, usitumie maneno kama hayo ukasema kwa oh, unajua hii ni matajiri tu. Hakuna matajiri ataishi kwenye nyumba ya milioni 2.
Lakini pia kwa sababu nimeuliza swali hili ni hivi kwamba jinsi ambavyo Hinga na serikali inavyouza mpango huu ni kwamba unawalenga wale Wakenya wa chini. Na ndio maana ningependa kujua hawa Wakenya wa chini katika mji wa Mombasa, wale waliokuwa wanaishi hapo Pakistan, watatoa wapi hizi 200,000 na
Si matumaini yetu, si tu matumaini yetu kwa atakayenunua nyumba ataleta 2,900,000. Hapana. Matumaini yetu ni kwa tutafika wakati kwa kila mtu ataweza kuchukua mortgage ya shilingi 15,000, ya shilingi 10,000 ndio aweze kulipa. Usitizame bei ya nyumba. Kila mtu leo akinunua nyumba, hata hawa matajiri wanaonunua nyumba Karen, milioni 60, milioni 70, sikuacha kuna milioni 70, ni mortgage rate ambaye anaweza au hawezi kulipa kila mwezi.
Naam.
Na hizi nyumba tukiteremsha bei chini, basi bei ya mortgage pia itakuwa nafuu.
Naam. Peter, kwa upande wako wewe ni mtaalamu wa uchumi. Wakenya wengi wanauliza hili swali, ni nini ambacho kinapaswa kupewa kipaumbele hivi sasa? Kuna haja ya serikali kuwa na msukumo huu wa nyumba za bei nafuu wakati ambapo sukari yenyewe haishikiki, unga wa sima haushikiki?
Kwa mtazamo wangu nadhani kwanza shukran kabisa Mwashirima. Kwa mtazamo wangu nadhani itakuwa ni vyema serikali kuweza kuangalia gharama ya maisha. Kwa kuwa ndio utanipa nyumba, lakini nisipopata chakula nitauza ile nyumba na nitabaki bila nyumba, nimerudi pale pale ama nimekuwa pabaya kushinda pale ambapo ulinitoa. Tukiangazia jambo ama mambo ya nyumba ni kwamba kuna maswali mengi yameibuka bila kuangalia pengine mrengo wa kisiasa ambao watu wako. Kuna maswali mengi, kila mtu ana maswali ambayo anauliza. Shabala hapa amekubali kwamba hajakubaliana na katibu mkuu kuhusu pengine maneno ya tax. Mimi ninaangalia mtazamo wangu kwa mambo mengi pengine, kwa sababu maswali ni mengi ambayo ninayo, tutaanza na coordination ya different ministries. Amesema kwamba anataka tuchangie pengine factories ambazo ziko hapa ndani hapa Kenya. Swali ni baada ya muda fulani hizi ni minerals, inamaanisha kwamba minerals zitafanya nini? Zitapunguka. So wamejadiliana na wizara ya minerals kuweza kuangalia kwamba kiwango ya minerals ambayo inahitajika kwa simiti kama ni steel ni kiwango fulani, na kufikia muda fulani itamaanisha Kenya tutakuwa tunaagiza kila kitu kutoka nje. Jambo la pili ambayo kwa upande wa coordination ni kwamba kuna banks ambazo ziko na mortgage facilities tayari, ziko na employees ambao wamechukua mortgage na hata wateja. Tuko na Kenya Mortgage Finance Corporation ambayo inahusiana pamoja na institutions ambazo zinapeana mortgage facilities. Tuko na mpango mwingine, I think ndugu yangu hapa kutoka Kibra, kuna mpango ambao unaendelea. Kuna wale ambao wameagiza nyumba, wamefanya application, hawajui nyumba yao itakuwa upande gani, hawajui itakuwa floor gani. So ukiangalia vizuri kuna a lot of miscommunication upande wa government ministries. Yeah, ikiwa tutafanya importation inamaanisha kwamba trade, Ministry of Trade lazima itaingilia, Treasury lazima itaingilia kwa maneno ya ushuru. Tutafanya aje ili tusaidiane? So hiyo ni upande wa coordination peke yake. Tukuje tuangalie upande wa employers.
Itamaanisha kuna wale employers ambao hawapatii employees wao house allowance na kuna wale wengi wanapatia employees wao house allowance. So employer analipa house allowance kwa employee wake, kisha tena kuna percentage ambayo anatoa wapi? Kwa serikali. Is it making sense? No, it's not making sense. Itamaanisha ili huyu mwajiri aweze kufikia pengine matarajio yake kifedha, itabidi either apunguze wafanyikazi, na itamaanisha kuna layoffs ambayo zitafanyika. Number two, itamaanisha profits zake zitarudi chini, na hiyo pia inamaanisha kwa serikali income tax itafanya nini? Itarudi chini.
Naam. Nataka ushikilie tu hapo maswali hayo kidogo tu, kidogo tu, tunaenda tu polepole.
Mashirima, naomba kuchangia.
Maanake pia tuko na wakili hapa Bwana Charles Kaminza. Awali wiki iliyopita ule muungano wa mawakili nchini LSK ulikuwa na vikao pia mbele ya kamati hiyo ya bunge kuhusiana na fedha. Hebu tusikize walisemaje.
Create a mandatory tax that reduces the take-home of every hardworking Kenyan, irrespective of their housing circumstances, is a proposal that flies against the provisions of Article 201 of the Constitution.
The state is prohibited from enacting any laws which will infringe on a taxpayer's right to enjoy any property.
Naam, Bwana Kaminza, hili suala la ushuru ama ni mchango kama atakavyosema Hinga linakiuka katiba kwa njia yoyote?
Shukran kwa kunipea hii nafasi ya kuchangia kwa huu mjadala. Ningependa kuanza kwa kueleza kwanza, ukiangalia azimio la Wakenya, kuna sheria, katiba inatupea mwelekeo ambao tunapaswa kuelekea, na kifungu cha 45 3, Article 43 kinatueleza kwanza housing ni one of the progressive rights zenye tunahitaji, lakini ambapo imeframiwa pale ndipo sasa na chenye serikali inasema ndipo wanatofautiana, kwa sababu pale inasema uwe na uwezo wa ku access nyumba ambayo iko decent, haijasema huwa una uwezo wa ku own the house.
Naam.
So kuna tofauti hapo. Azimio la katiba ya Kenya au Wakenya kupitia hiyo katiba ni kwamba uwe unaweza kuwa na nyumba ambayo una access.
Naam.
Now statistics zenye Bwana Hinga amekuwa akitupea ni kwamba Wakenya wengi wana rent, na ukiangalia kwa kifungu cha katiba hiyo would be adequate for Kenyans, but inaonekana serikali iko na azimio zaidi ya kuelekea mbele hapo na kusema Wakenya wawe wana miliki haya manyumba, na ndio maana wanaelekea kusema tunafanya hii project ya affordable housing.
Naam.
Kulingana na chenye umesikia hapo shirika la mawakili likisema ni kwamba azimio la katiba ni kwamba uwe na adequate housing, accessible decent housing. Haijasema uwe na ownership.
Nyumba ambayo unaimiliki.
Oh yes, umiliki wa nyumba haijasemekana pale, na katiba ndio inatuelekeza mwelekeo ambao tunapaswa kuchukua tukitunga sheria. Ndio maana unasikia wakisema pia hii proposal shida yake moja ni kwamba ina self contradict some of the provisions ziko kwa sheria. Kwa vile mwenzangu hapa amesema, ukiangalia kwanza, mwajiri ako na jukumu la kuweza kukupea nyumba katika section 31 ya Employment Act, kuweza kukupea nyumba ama akulipe kiwango fulani kulingana na basic salary yako, minimum inakwanga ni 15%. Na kisheria hiyo iko enforced. Hakuna mwajiri ambaye ako na option ya kuweza kukosa kukupea ama kukupea. Hii either anakupea nyumba ama anakupea the allowance. Then chini yake sasa hii proposal mpya inasema baada ya mwajiri kukupea sasa hiyo house allowance ama nyumba yenye unaishi, aende tena a contribute towards hii housing fund. Kwa hivyo kuna Self contradiction pale ndani yenyewe in the sense that sasa employer anahitajika kulipa mara mbili for the same benefit.
Aha. Kuna baadhi ya Wakenya hapa ambao wametuma jumbe kuhusiana na lile swali letu. Kuna mmoja hapa anasema mambo ya nyumba tupilia mbali, uangalie payslip ya mwananchi wa chini. Huyo ni Peris kutoka Kiambu. Kuna mwingine hapa hajajitambulisha, anasema jenga nyumba kivyenu, lakini muachane na kukata mishahara ya walimu wanaotufundishia watoto. Kuna mwingine anasema huo mpango unaumiza wananchi, pale pia gharama ya maisha iko juu. Kuna mwingine anasema the government is wasting time, eti wanajenga nyumba. Serikali tueleze iwapo tutaishi kwa nyumba nzuri tukiwa na njaa. Tupumzike kidogo, tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo.